Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana. Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina naitwa Ashira Kiumbi, tuko katika tawi la Kisesa. Mbele yangu na binti, nitaomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Aldina Ngoni kutokea tawi la Ntobo.
Taja jina la Firauni wa Misri anayetawala wakati wa Nabii Musa.
Ramses wa pili.
Katika Qurani, nabii gani ametajwa mara nyingi kwa kuitwa jina lake?
Nabii Musa alayhi salam.
Hazrat Musa alayhi salam alitajwa mara ngapi kwa jina lake katika Qurani?
Mara 136.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwahubiri watu wa kabila gani?
Kabila lake la Quraish.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahubiri wa Quraishi aliwaita wapi?
Kilima cha Safa.
Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipowahubiri watu na alipojiunga, wakuu wa Maka walifanya nini?
Walianza kuwatesa Waislamu kwa mateso baadhi yao na kuwaua baadhi yao, ila Islamu iliendelea kusambaa.
Ni Muislamu gani wa kwanza aliyeteswa na kuuliwa na makafiri?
Hadhrat Sumaya binti Khabab radhiallahu anhu.
Nani aliyemuua Hazrat Sumai bin Kababu radhiallahu anhu?
Abu Jahil.
Taja majina mawili ya watu ambao walijiunga na Islamu kisha Islamu ikapata nguvu sana.
Hadhrat Hamza radhiallahu anhu na Hadhrat Umm Falku radhiallahu anhu.
Hazrat Hamza alikuwa nani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Alikuwa baba yake mkubwa.
Ni lini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliruhusiwa kuhamia Madina?
Mnamo mwaka 622 AD.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina akiwa na nani?
Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhamia ili arudishe amana za watu alizokabidhiwa?
Hadhrat Ali radhiallahu anhu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa Hazrat Ali radhiallahu anhu afanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Alimwambia afike Madina
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya hijra alikuwa wapi siku tatu?
katika pango la Thauri,
Pango la Sauli liko wapi?
maili 5 au kilomita 8 kaskazini mwa Maka.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuatiwa na makafiri wa Maka?
Naam, walifuatiliwa na makafiri wa Maka mpaka walipofika usoni mwa pango la Thauri.
Mtaalamu wa kutafuta nyayo alipofika karibu na pango la Sauli alisemaje?
Nyayo zao zinaishia hapa hapa, haziendi mbele.
Mkuu wa Maka alimwambia nini yule mahiri wa kufuata nyayo?
Humu ndani hakuna mtu, mbona kuna njiwa na mayai yake na nyumba za buibui.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alipowaona makafiri waliofika hadi usoni mwa pango na alikuwa anawasikiliza sauti zao, alipoogopa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje?
La tahzan inna rahman. Tafasiri yake, usiwe na hofu, Mungu yu pamoja nasi.
Makafiri walipanga Kumpa zawadi gani atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ngamia 100.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia njia gani?
Alitumia njia isiyotumika kwa safari za kawaida.
Miongoni mwao waliotoka kumfuatia, nani aliyemuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam njiani?
Suraka bin Malik.
Suraka bin Malik alipotaka kuwakaribia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abubakar radhiallahu anhu ili waadhuru, je, kilimtokea nini?
Farasi wake alikwama katika mchanga mara tatu na kukataa kwenda mbele. Alipotaka kupiga ramli yake ilikwenda kinyume na matakwa yake. Hatimaye akaacha maamuzi yake na kuomba amani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimbashiriaje Suraka bin Malik?
Unaonaje wakati ukivaa bangili za dhahabu anazozivaa mfalme wa Iran?
Suraka bin Malik alikuwa Muislamu?
Hapana, kipindi kile hakuwa Muislamu, lakini baadaye alisilimu.
Suraka bin Malik alisilimu wakati gani?
Wakati wa ushindi wa Maka.
Lini Suraka bin Malik alizivaa bangili za dhahabu?
Wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar radhiallahu anhu.
Katika safari ya hijra, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipumzika wapi?
Mjini Kuba.
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
Kilomita 15.5.
Mjini Kuba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi?
Siku 14.
Kwa sababu gani mji Kuba Mtume alayhi salam alikaa siku 14?
Alikuwa anamsubiri Hazrat Ali afike ili waende Madina pamoja na yeye.
Sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Masjidi Kuba.
Mji wa Madina ulikuwa unaitwaje kabla ya kuhamia utume?
Yathrib.
Neno Yathrib maana yake nini?
Sehemu ya ugonjwa na ugomvi.
Mtume alipohamia katika mji wa Yathrib ulianza kuitwa kwa jina gani?
Madina Rasul.
Eleza umbali kati ya Maka na Madina.
Kilomita 454.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Maka?
Miaka 53.
Mtume aliishi miaka mingapi mji wa Maka baada ya kupata utume?
Miaka 13.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Madina?
Miaka 10.
Mara baada ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani?
Alijenga msikiti uitwao Masjid Nabawi.
Ni yapi majukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au nabii?
Kuwaambia watu maagizo ya Mungu, kuwafundisha hekima na vitabu, kuwatakasa wanaomwamini.
Mtu wa kwanza aliyetoa adhana alikuwa anaitwa nani?
Sahaba wa Mtume aliyeitwa Hazrat Bilal radhiallahu anhu ambaye asili yake ni Uhabeshi.
Msikiti wa kwanza ulijengwa Madina unaitwaje?
Masjid Nabawi.
Ni mara ngapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an?
Mara nne.
Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tulipopawa lakini kila mmoja aona, kila pande duniani uchafu umejazana, basi tujitahidini sana kuelimishana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasueki namna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena? Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.